Mtazamaji wa Global TV, nikukaribishe tena, bado tuko hapa kwenye mabanda tofauti tofauti ya Sabasaba. Hapa tuko Waja. Waja wana mambo mengi sana, yani mpaka nashindwa kuelezea, nimechanganyikiwa. Lakini kwa kuanza, tutaanza na Waja Schools. Tutajua ubora wa shule zao na jinsi ambavyo itakurahisisha wewe kuweza kupata nafasi ya mtoto wako. Habari?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Dickson Range.
Okay.
Ndio, mimi ni mwalimu katika shule za Waja, lakini pia ni marketing supervisor kwa habari ya upande wa shule za Waja, lakini pia ni advertising director, yani mkurugenzi wa media matangazo katika taasisi za Waja.
Tunataka kujua nini siri ya mafanikio ya shule ya Waja? Kwa nini mnapata tuzo mara kwa mara? Tofauti yenu nyinyi na shule nyingine zikoje?
Kwanza kabla sijalijibu hilo swali, naomba kwanza nizungumzie neno Waja, maana inawezekana watu linawapa shida kwamba Waja ni nini. Waja ni taasisi ambayo inamilikiwa na mtu binafsi, kwa habari kwamba ni mtu mme na mke, wa kwa habari ya Wambura ambao ndio mme na Jacqueline kwa habari ya Ja. Sasa ukichukua wa ukaunganisha na Ja unatengeneza neno ambalo linaitwa Waja, ambalo naona linawapa shida watu sana. Waja kama Waja ni taasisi ambayo inamiliki makampuni mengine, na naweza nikataja tu kwa haraka haraka kwamba Waja inamiliki shule tatu, kwa habari ya shule ya msingi Waja, Waja Springs, Waja Boys, shule ya sekondari ya wavulana form 1 mpaka form 6, na pia shule ya wasichana Waja Girls form 1 mpaka form 6. Lakini pamoja na hiyo pia Waja tunamiliki kampuni ambayo inasambaza vifaa vyote vya maabara, maabara za shule, hospitali, migodini, vifaa vya usalama, kemikali zote. Lakini pia Dar es Salaam tuna kiwanda cha mabati ambayo kampuni yetu mabati yetu inaitwa Waja Mabati, Waja Mabati Company. Na pia tuna hospitali Geita, Waja Hospital Geita. Sasa kulingana na swali lako ambalo umeniuliza kuhusu mafanikio ya shule za Waja, sisi kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu kila kitu tunachokifanya Waja tunamtanguliza Mungu sana, na hasa kuhakikisha kwamba watoto wetu wana discipline ya kutosha, na mtoto anapokuwa na hofu ya Mungu na ile discipline, hata katika maelekezo yote anayopewa shule ni lazima atafanya. Kwa automatically ni lazima atafanya vizuri. Cha pili, mafanikio ya shule za Waja ni kutokana na bidii na juhudi za uongozi wote kwa management, habari ya management, lakini pia katika ile administration, cooperation na bidii ya walimu. Waja tunajitahidi kwa ajili ya walimu ambao kiukweli wana uzoefu, na tuna utaratibu, mpangilio wa shule, ile program ambayo inaweza kumfanya mtoto akaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini pia cha tatu, mazingira ya Waja yenyewe, mazingira yetu kweli ni rafiki kwa mwanafunzi, na nadhani kwa kanda ya Ziwa na inawezekana hata Tanzania kwa ujumla kwamba Waja inawezekana ndio shule ambayo ina maabara ambazo kiukweli ni maabara ambazo zinamfaa, kwamba sisi kanda ya Ziwa tunaongoza kwa kusambaza vifaa vya maabara hivi kwa habari ya maabara za shule, hospitali, migodini. Kwa sisi vifaa tunavyo, na ndio maana hata katika masomo ya sayansi, ndio maana uliona hata mwaka jana shule yetu ya wasichana iliweza kutoa wanafunzi wawili 10 bora sayansi.
Tumezoea shule nyingi mwanafunzi akifaulu atapewa nguo, wengine watapewa pesa, wengine watapewa nini, lakini Waja ni shule ambayo ikitoa mwanafunzi bora kitaifa wanazawadiwa magari, si ndio?
Ni kweli hili swala pia katika mitandao ya jamii imeanza kuwa ni mazungumzo, ni story kwamba watu wanasema kwa nini mnatoa magari. Unajua ndugu mwandishi, mtoto akifanya vizuri automatically kama ni mkopo lazima atapata. Huwezi ukawa mtoto wa kwanza Tanzania alafu serikali kunyime mkopo. Kwa hiyo watu wengi wanasema tungekuwa tunasaidia wanasoma chuo kikuu, mtoto anayekuwa 10 bora Tanzania katika nafasi ya kupata mkopo ana nafasi 90, ana nafasi 100 kuweza kupata mkopo. Kwa sisi tumeona kwamba tutoe zawadi ambao kidogo itamhamasisha mwanafunzi na hata wale walio nyuma yake, lakini pia na mzazi. Kwa mfano magari yale tuliyotoa ni hakika kabisa kwamba anawasaidia wazazi, watoto wako shule na wazazi wanasaidia sana. Wakati mwingine wanaenda nao chuo na wazazi wanafaidi. Kwa sisi tuliamua tutoe hiyo zawadi, na sio kwamba tuliamua kipindi hicho, ni zawadi ambayo ipo Waja. Hata mwaka huu tunasubiria matokeo ya form 6, watoto wakipatia kwamba 10 bora wote wametoka Waja, tunatoa magari 10.
Magari 10.
Ndio.
Kwa mwaka huu mtatoa magari 10 endapo ndani ya 10 bora ama 10 bora magari 10 tutegemee.
Tunatoa magari 10, na sio magari 10 tu. Hata mwalimu ambaye somo lake litakuwa la kwanza Tanzania na yeye atapewa gari.
Kwa hiyo magari 11.
Ikitokea hivyo, hata kama ni magari 11, hata kama ni magari 20, sisi tuna uwezo wa kuyatoa na tutatoa.
Okay. Kwa upande wengine wanasema kwamba shule Boarding za boarding, ukipeleka mtoto pengine kwenye upande wa matibabu yakoje? Nyinyi mmejipangaje?
Sisi kiukweli tumejipanga, ndio maana tulipoanzisha shule tukaona kwamba inaweza kuwa swala hili ni changamoto, ndio maana tukaamua kuijenga hospitali yetu sisi ya Waja. Tunao hospitali kubwa kwa Geita sasa, ndio tunaweza kusema ndio hospitali kubwa kwa sababu ni kama kila kitu kinafanyika, operation iwe minor iwe major, ultrasound, x-ray zote zinafanyikia pale pale Waja. Kwa hiyo katika swala la matibabu naweza nikasema kwamba tuko vizuri na watoto. Mtoto anapokuwa labda anaumwa Waja ameugua, tunampeleka na watoto wanapewa first priority. Ile hospitali inahudumia watu wote wa mkoa wa Geita na pamoja na watu wa nje, lakini mtoto anapofika hospitali anapewa nafasi ya kwanza kutibiwa hospitali ya Waja.
Naomba tutajie michepuo inayopatikana ndani ya shule ya Waja.
Kwanza kama nilivyotangulia kusema kwamba sisi Waja tunasambaza vifaa vya maabara, kwa automatically michepuo yote ya sayansi ipo. Kwa habari ya PCB, kwa habari ya PCM, kwa habari ya PGM, kwa habari ya EGM na michepuo mingine ya art tuna HGE na HGL.
PCM, EGM, HGL, HKL, HGL, HGE, CBG.
CBG ipo. Hatuna mchepuo wa Kiswahili kwa HKL, lakini HGE na HGL ipo. Kwa hiyo ndio michepuo yote ya sayansi pamoja na hiyo michepuo nani miwili ya art.
Okay, na mwisho unawaambiaje watazamaji?
Mimi niwaambie kwamba Waja ni sehemu ambayo ni nzuri kiukweli kabisa. Ukitaka mtoto wako apate elimu nzuri, kwamba mtoto akimaliza Waja, sisi tuna kauli tusema kwamba Waja ni original, kwamba kitu chochote ambacho kinatoka kwenye mikono ya Waja, hicho kitu ni lazima kiwa original. Mtoto aliyemalizia Waja kweli akipata division 1 anapata 1 ya uhakika, na popote ambapo ataenda ile 1 ataisimamia. Kwa Waja ni sehemu ambayo ni nzuri. Ni waombe tu Watanzania, wazazi, walezi ambao wananisikiliza kwamba wawalete watoto wao Waja waweze kusoma, maana elimu nzuri kwa maisha ya watoto wetu wa baadaye inapatikana Waja.
Na mtazamaji wa Global TV, hiyo ni Waja Schools. Hizo ni information ama habari kwa ufupi kuhusiana na Waja Schools. Kwa wewe ambaye unataka mtoto wako apate elimu bora, basi Waja ni jibu lako na wanapatikana Geita. Na hebu waambie kidogo kwa ufupi, wakitaka kujiunga wanafanyaje? Forms wanapataje? Branch zenu ziko wapi?
Utaratibu kwa saizi Waja kidogo, kama mwanzoni nilivyosema, tume advance. Tuna ofisi zetu za Waja Dar es Salaam, kwa habari kwamba Waja Mabati Kisemvule pale kwenye kiwandani tuna ofisi zetu zingine ziko Buguruni. Lakini fomu ukitaka kupata fomu za Waja ukiwa Dar es Salaam, fomu zinapatikana Msimbazi Center chumba namba 9. Lakini pia tuna ofisi Tanga ya Waja General Company, tuna ofisi Dodoma, maana Mheshimiwa Rais ameshasema kwamba pia tujue kwamba Dodoma ndo makao makuu ya nchi yetu. Kwa hivyo tuna kituo kikubwa sana, tuna stock kubwa pale Dodoma, tuna ofisi zetu. Watu wa Dodoma ukitaka kuchukua fomu za Waja zinapatikana pale Dodoma, ilipokuwa ile baa ya zamani inaitwa Rusharoho.
Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua siti, kisha utabofya process to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.